إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, khutba yetu ya leo ni kwa unwan du'atun la ad'iyau, kwa maana maduati sio wa madai ya uongo. Maduati sio wa madai ya uongo. Ifuate vizuri khutba. Duatun ni watu gani? Ni jam'u da'in wa jam'u da'iyatin wa jam'u da'i, ndio maana duat. Ni nani mtu huu? Wa huwa shakhsu alladhi yad'u ila dinin muhaddadin au fikratin muayyana, ni mtu ambaye hulingania dini iliyowekewa mpaka ama fikra inayojulikana. Huyu ndio huitwa dai. Kalimatu ad'iya kina maana gani? Katika kamusu Turjuman ni jam'u da'i, man yunsibu al-amra ila nafsihi kadhiba, mwenye kuitegemezea jambo kuitegemezea nafsi yake kiuongo, ameitegemezea nafsi yake jambo kiuongo. Katika Qur'ani tukufu kilma hiki cha ad'iya ametegemezewa waladun mutabanna, mtoto wa kuyambatisha, mtoto wa kujitegemeza wewe, ila ghairi abi, waladun mutabanna wa mansubun ila ghairi abihi, alotegemezewa kwa asiyekuwa babake. Bila shaka huwa ni urongo. Mutahamun fi nasabihi, atuhumiwa kwenye nasaba yake. Hivyo hivyo kilma cha ad'iya, man yadda'i ma laysa lahu, mwenye kudai ambacho si chake. Katika Qur'ani tukufu, fil abnai bitabanni, Mwenyezi Mungu atuonyesha asli ya kilma kutupeleka kwenye uongo. Yaqulu Allah Ta'ala, wama ja'ala ad'iyaakum abnaakum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu alhaqqa wa huwa yahdi sabil. Ahzab aya ya 4. Asemaje Mungu hapa? Wala hakuwafanya watoto wenu wa kupanga, wale watoto mliowapanga, kuwa ni watoto wenu hasa. Hayo ni maneno yenu ya vinywa vyenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesema kweli, naye huongoa njia ya uongofu. Tayib, watoto Mtoto uliojipangia si wako, si ukweli. Ukweli ni wa Mungu kwa ulimi wa Mtume kusema alwaladu lilfirash. Huo ndio ukweli. Mfano wake katika kuozesha aya ni kama mfano wa uongo wa mtu kumfanya mke wake mamake. Qur'ani tukufu inasema ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura. Mtu mkewe kumfananisha na mamake, wake zao si mama zao, mama zao ni wale walowazaa, na wao wazungumza maneno mabaya na maneno ya uongo. Ukweli ni upi? Ukweli mamake mtu ni mama mzazi wa asili. Mke wa mtu si mamake mtu. Ukweli ni mtoto wa mtu alompata kwa uhalali kitandani, si mtoto wa kupatika kwa masala ya atabani ulovunjwa na maadili ya Kiislamu. Angalia kwenye mifano miwili haya yote, kisha Mwenyezi Mungu wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil, na Mungu ndiye anayesema ya haki na ndiye anayeongoa kwenye barabara ya usawa. Kusema ya haki vipi? Uhaki wa Mungu mamako kuwa mamako, si mke wako kuwa mamako. Ukweli wa Mungu mwanao wa halali kuwa mwanao wa kurithi, si mwana wa kuibandika wengine kuifanya mwanao. Huu ndio ukweli. Sasa hapo nimewapa picture, ukweli uko wapi na uongo uko wapi, kwa sababu khutba na isalsil na khutba iliyopita kumjua atakayekuruka ni nani. Leo tuangalie uongo na ukweli kwenye waongo na wakweli kwa mujibu wa fiqh ya Qur'ani tukufu. Waislamu watukufu, hajatu da'iyati ila albasirati fi da'wati, haja ya basira, tasema hivi kwa sababu ntemko nitawatafsiria. Haja ya albasira kwa mlinganizi katika dawa. Famal muradu bilbasira, ni yapi makusudio ya albasira fi qauli llahi ta'ala? Mimi kwa maana yake, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Mal muradu bil basira? Hiya alilmu wal ma'rifatu wat tahaqquq wal hujjatu. Talabatu ilmi, hata mashekhe wenzangu sikilizeni vizuri kwenye kukosea na kwenye kupata, kisha tulione tatizo liko wapi. Safi. Maana ya albasira ni alilmu, elimu, walmarifatu, na maarifa, watahaqququ, na kuhakikisha, atathabutu, walhujjatu, na huja. Kwenye sifa hizo zungumza mbele ya watu. Kwenye sifa hizo rekodi clips, uzichandae kwa mtandao. Bila ya hivyo ni hatari usithubutu. Wewe ukaochia vijineno zako kwenye clip kisha wazirusha. Ulimwengu ni ulimwengu wa maarifa, na huu ulimwengu ni ulimwengu wa usomi, na ni ulimwengu wa buhuthi za kielimu. Ndio makusudio ya albasira. Sasa addaia awe hivyo safi. Wama huwa muradul ilmi, na makusudio ya elimu ni nini? Huwa alilmu shar'i, ni elimu ya sharia, almabniyi ala dalili min alwahyi almunazzali min Allah min indillahi ta'ala, ni elimu ya kisharia ilojengewa kwa dalili ya ufunuo uloteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Walfahmi, na elimu ni ufahamu, Limuradi llahi, kufahamu muradi wa Mungu, kusudio la Mungu, fima anzala, kwa alichokiteremsha. Wa muradi nabii, na kufahamu muradi wa nabii, fima bayana, kwa alichokibainisha. Wa hadi salafi salihi alawwal, na miongozo ya wema wetu walotuchangulia wa kwanza. Hapana salafia bahatisha, hapana salafia bahatisha. Salafiyatu salih al-awwal. Ndipo Mungu akasema kul hadhihi sabili, sema Muhammad, hii ni barabara yangu. Ad'u ila Allahi, nalingania kwa Mungu, ala basiratin, ala ilmin, ala ilmin wa ma'rifatin wa tahaqquqi wal hujjati. Tayib, ana wa manittabani, mimi na wafuasi wangu. Mtume asema mimi na wafuasi wangu. Sasa yeye akilingania ala basiratin bihadha almaan, mimi na wewe lazima tulinganie ala basiratin bihadha almaan. Hakuna jaribio, hakuna bahatisho. Tayib, nini maana ala qul hadhihi sabili? Sikia ulama, ay ala ilmin, ala basiratin, ala ilmin, nalingania juu ya elimu, wa yaqinin, na yaqini si shaka, sikuvurumiza mambo tu ukayatia kwa mitandao na ukaleta shaka kwa dunia mbali kwa mji wako. Wa burhani shar'i wa aqli, na huja za kisheria na huja za kiakili, kwa sababu pahala ukipata huja ya kisheria akili lazima inyenyekee kwenye dalili. Dalili haiwezi kunyenyekea kwenye akili. Fima ad'u ila fi'lihi, kwa nalolilingania kutenda kwake. Wama ad'u ila tarkihi, na nalolilingania kuacha kwake. Lakin ifham, lakini fahamu wewe unaonisikiliza, fahamu nini? Ayuhal mustami'una alkiram, wasikilizaji wema, wasikilizaji watukufu, mufahamu nini? Ifhamu anna al-aqla la yuqaddamu ala an-naqli, kwamba akili haichangulizwi juu ya nakala, au kwa lugha fupi, akili haichangulizwi juu ya dalili. Akili haichangulizwi juu ya, kwa sivyo usichangulize akili ukaiacha dalili. Changuliza dalili iyeyushe mambo ya hawa na mambo ya yakini. Tayib, sasa adduatu sinfani, walinganizi ni sampuli mbili, kwa sababu tunataka mlinganizi wa kutulekeza kwenye milango ya pepo na kujiepusha na walinganizi wanaotulingania kwenye milango ya moto. Wenye kutulingania kwenye milango ya pepo ni arabbaniyuna, mutakielewa. Wanaotulingania kwenye milango ya moto ni wale wanavyoni ambao wasfu wake nitaudondoa hapa kwa mujibu wa pale nilipoona mengi yaliyonipita kuhusu mlinganizi atakayekulingania motoni, ambaye ndiye atakayekuruka, na mlinganizi atakayekulingania peponi hakuruki, kwa sababu wake ni ukweli tu. Sampuli mbili za walinganizi. Kuna adduatu arrabbaniyun, madai ambao ni arrabbaniyun. Ma maana arrabbaniyun? Hiki kilma arrabbaniyun, ma maana? Maana yake ni nini? Wahiduhum rabbani. Kilma hiki rabbaniyun kimoja ni rabbani, mansubun ila rabbi, kimetegemezewa kilma cha arabbi, na arabbi Ni Mungu Rabbil Alamin alladhi rabbani wa rabba jami'a nasi bi ni'matihi fahuwa ma'budi laysa li ma'budun siwah. Warrabbaniyu huwa alladhi yurabbi nnasa. Sikia maneno, Rabbani ni yule anaelea watu bisighari ilmi qabla kibarihi, kwa elimu ndogo ndogo kwanza, mambo madogo madogo kabla ya kuingilia mambo makubwa makubwa. Ulama wetu asema wakaannahu yaqtadi birabbi subhanahu fi taysiri al-umur, kama kwamba Rabbani huu amemfuata Rabbil Alamina katika kusahilisha mambo. Sikia vizuri. Tayib, Abu Razin asema Ar-Rabbaniyu al-alimu al-hakimu. Rabbani ni yule mwanachuoni hakimu. Hakimu ni yule mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Hakimu kwenye mustalahati za wasomi wetu wa lugha watuambia hata ukiamua kunchuma pahala kwenda kupachanisha, kunchuma pahala kwenda kulingania, hutukua majukumu bila wasia ya ule alontuma. Idha arsalta fa arsil hakiman wala tusi. Ukitaka kumtuma mtu pahala, mtume hakimu, usimpe wasia, kwa sababu kalimatul haq alhikma ni wad'u al-ashya fi alyaqi mawadhiha, ni kuweka vitu pahala pake panapostahiki. Sasa hii kumezungumzwa kwenye lugha, yani qila biabrania au sariania, kwamba kilma cha hiki cha arrabani bimaana alalimi, kwa maana mwanachuoni. Tayib, farrabbaniyu, rabbani huwa alalimu, ni mwanachuoni, alamilu, mtendaji, almuallimu, mwalimu. Hiyo kutenda tayari wewe ni mwalimu. Almutamassiku bidini llahi, mwenye kushikamana na dini ya Mungu, wa taatihi, na utiifu ya Mungu, utiifu wa Mungu. Albasiru fi siyasati nnasi, mwenye muono mjuzi wa maarifa na burhani na huja katika kuwafanyia watu siasa. Sikia maneno. Kwa hivyo adduatu rabbaniyun, wale adduat ambao ni arrabbaniyun, sikia vizuri, humul ladhina waqafu ala babil janna, ni wale watakaosimama kwenye milango ya pepo. Yad'una ilaiha nnasa, wanawaita watu kwenye hiyo pepo, biaqwalihim, kwa maneno yao, wa af'alihim, na vitendo vyao, min muntalaqi fahmin sahih, kutoka kwenye nukta, kutoka kwao kwenye nukta ambayo ni sahihi, kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu, qul hadhihi sabili, 108 Suratu Yusuf. Waqad taqaddama bayanuha fi wasati khutbati, bayana yake ishachangulia katikati ya khutba yangu. Ulamau rabbaniyin fahum la yad'una ila qaumia. Sikia vizuri, hawalinganinge katika ukaumia. Ukaumia, kulingania ukaumia nini? Sisi watu fulani, sisi ndiyo wenyewe ardhi hii, kwa hivyo tutashikana kikaumu kwa kuwa pengine sisi ni Waarabu, na hilo la Waarabu ndilo lililovua watu. Asokuwa na sura za Uarabu hudai Uarabu, na ukitaja kidogo taka kupigana kwa sababu ya Uarabu. Uarabu nini? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi man? Inna akramakum indallahi Waarabu.
Msiwe na chuki, vumilia, ndio ukweli wa Qur'ani. Kwa hivyo arabbaniyun hawalinganii katika kaumia au asabia au katika ukabila. Kwa nini watu kuwe majukumu mengi na si mkwetu? Kuna ukwetu katika dini. Kwa nini hu majukumu yeye? Kwa nini ufanya hivi? Kwa nini ufanya hivi? Ndiyo dini, si ulama rabbani. Wala yad'una ila dunya, hawalinganii kwenye dunia, au jahin, au kulingania vyeo. Na kwenye vyeo twataka kufa, wachupigania vyeo kama nini? Mwendo unazo wapi hizo vyeo? Venye vyeo huzikwa na walioyafanya bado yako. Cheo kina maana gani? Wala yad'una ila maslahatin, arabbaniyuna hawalinganii kwenye maslahi. Haungi chama, haungi nkao, haungi kamati, haungi utrustee kwa sababu ya maslahi fulani. Akiunga huunga dini. Hao ndio arabbaniyun. Au maghnamin, arabbaniyuna hawalinganii katika ghanima. Isiwe mtu akili zake zote ziko katika ghanima, ziko katika faida. Sio kwamba msingi ni mtu aweke kwenye akili yake ghanima. Msingi ni mtu aweke kwenye moyo wake alkalimatullahi hiya alulya. Ghanima ni nini? Wala yad'una ila tahalluqin aljalsatu hawlahu halakatan, wala halingani watu rabbaniyun kwenye vikao. Hii tahalluqin ni kukaa halaka, kama hivi halaka tunazozisoma. Wala au hawa ama hawa, nimewaita hawa watu nataka hawa za nafsi, au nataka nafanya kampeni mpate nkao kwa hawa. La kweli lionekane la uongo, na la uongo lionekane ni la ukweli, na mkweli aonekane ni muongo, na muongo aonekane ni mkweli. Tayib. Wala yad'una ila kursiyin zaili, arabbaniyun hawalinganii kwenye kiti kitakachoondoka. Kiti kitaondoka, hiyo kitaondoka vote vilivyoko ulimwenguni, utabaki wewe na kiti chako. Tayib, wewe utaondoka na kiti kitaondoka. Au mansabin fanin, arabbaniyuna hawalinganii kwenye vyeo vyenye kuisha. Wala yad'una li jama'atin bi'ainiha, hawalinganii kikundi kwa mimi kundi langu fulani, mimi kundi langu fulani. Kama sasa makundi chungu mzima, kila kundi kiongozi wake. Wa kullu hizbin bima ladayhim farihun, kundi hili hukosoa huku, kundi hili hukosoa huku, kundi hili hukosoa huku, huelewi lipi hilo kundi sahihi ambao ni alfirqatun najia. Manhum? Nasalullah salam. Rabbaniyun hawalinganii ila imamin bidhati, talingania uimamu kwa dhati zako. Mimi nitaka kuwa imamu, imamu kuwa kiongozi, au sio? Kiongozi wa aina yote, mimi napiga niongozi. Hata imamu wa swala potelea mbali, hulingani kwamba kwa mimi ufanya kampeni taka niwe imamu, fanya kampeni taka niwe imamu. Kuna rabbaniyun hawana ulinganizi huo. Bal jamaatuhum, bali jamaa yao arabbaniyun hiya jamaatul muslimin, ni jamaa ya Waislamu. Wa manhajuhum, manhaji yao siko desturi we manhaji gani, we manhaji gani, kama kuuliza we chama gani, we chama gani, we vipi? Manhajuhum arabbaniyuna, manhaji yao huwa alquran was sunna, ni Qur'ani na sunna. Wa imamuhum, na imamu wao huwa imamul huda, ni imamu kiongozi wa uongofu wa kuongoa. Wa misbahu duja, na taa yenye kuleta miangaza, Muhammadun alayhi salatu wassalam. Innahum arabbaniyuna Innahumus salihuna, ndivyo watu wema. Annasihuna, wenye kunasihi. Watu lazima watoe nasaha kabla kitu chochote. Almuslihuna, wenye kutengeza. Addauna ila tahriri albashar, wenye kulingania watu kuwafanya huru wanadamu. Min ibadati alibadi, kuwatoa kwenye kuabudu wanadamu. Ila ibadati rabbil ibadi, kwenda kumwabudu Mola mlezi wa wanadamu. Wa min jawri aladyani, imamu rabbani, huwatoa wanadamu kwenye kibri na ujauri wa dini nyingi, ila adli lislam, kuwapeleka katika usawa na uadilifu wa Uislamu. Wa min dhiqi dunya, huwatoa katika ufinyo na dhiki za dunia, ila saati dunia wal akhirah, kuwapeleka katika ukundufu wa dunia na ukundufu wa akhira. Hao ni adduatu rabbaniyun, wanaolingania watu katika milango ya pepo. Insha Allah hawatobahatisha isipokuwa uwapitio binadamu. Wa mutlaqul kamali lillahi tabaraka fi ula wasinfun. Sasa kuna na kundi lingine, hilo ni hilo linaolingania watu katika moto wa jahannam. Sikiliza vizuri, pengine ni khutba yangu ya mwisho insha Allah. Wasinfun, kuna na kundi duatun ila abwabi jahannam, yalingania watu katika milango ya motoni. Ikiwa walingania watu katika milango ya moto, bila shaka utakuwa udanganyifu kwako ni mwingi kuliko ukweli. Na kulingania watu katika milango ya moto, ndiye huyu au hawa watakaokuruka kwamba sikukuelekeza huko. Tieni maji ya fahamu vizuri sana. Alladhina qala anhum as-sadiqu alladhi la yantiqu anil hawa, wale ambao amesema kuhusu wao mkweli ambaye hazungumzi kwa hawa za nafsi. Asemaje? Wasayaqumu fihim rijalun, watasimama kwao watu wanaume, qulubuhum qulubu shayatini, nyoyo zao ni nyoyo za mashetani, fi juthmani ins, fi juthmani insi, katika mwili wa mwanadamu. Nyoyo zao nyoyo za mashetani kwenye mwili wa mwanadamu. Mwafahamu? Tayib, hii ni katika riwaya ya Muslim fi sahihihi. Wako vipi watu kama hawa? Fahum min altafi nnasi bayanan, hawa ni katika watu venye wepesi wa bayana, wakibainisha sio mchezo. Taiona pepo ni hii, ni kuinue mguu kuingia tu. Wa min ajmali nnasi hindama, na ni katika wazuri zaidi wa watu wa madhahari. Madhahari yao wakijitokeza utaona ni madhahari ya malaika. Wa min ajla nnasi bayanan, ni katika wale ambao wana uwazi wa watu kwa bayana ya maneno. Wa sadaqa al-Mustafa inna min albayani la sihran, bayanan sihri, mtu weza akakuliwaza akakuroga kimaneno, ukaona sawa si sawa, ukaona ni pepo kumbe ni moto. Wa min akhbathi nnasi jinanan, lakini ni katika mahabithi sana wa watu wa moyo, nyoyo zao mbovu kiundani, nyuso zao wateshi kweli kweli. La ilaha illa Allah, ni kama wanavyosifiwa na wanavyoni wa zama zetu, alsinatuhum ahla min asali, ndimi zao tamu sana kushinda asali. Wa qulubuhum amarru min as-sabri, nyoyo zao tungu kushinda subiri. La ilaha illa Allah. Yalqaqa, mtu huu hukutana na wewe, wayaksimu billahi, akakuapia Mungu, annahu la yutiqu laka firaqa, hawezi kuachana na wewe kabisa, hawezi kuchecha na wewe kabisa. Allahu akbar. Malakun karimun fi madhhari, Malaika nkarimu katika maonyesho yake. Shaitanur rajim fi makhbari, shetani alofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu katika maelezo yake na habari yake. Idha laqiyaka, akutanapo na wewe, laqiyaka biwajhi Abi Bakrin wa qalbi Abi Lahab, hukutana na wewe kwa uso wa Abu Bakr Siddiq, lakini moyo wa Abu Lahab. Ni wangapi? La ilaha illa Allah. Badil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Hili ndilo kundi potofu ambalo linakuliwaza likutoe ulipo likupeleke atakapo yeye, ili upate kuingia motoni, apate nafasi ya kukuruka siku ya malipo. Waislamu waheshimiwa, Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, angalia kukuthibitishia, wa idha raaitahum, na unapowaona wao, tujibuka ajsamuhum, miili yao itakufurahisha. Ni watu wa ma-exercise kweli kweli, vifua mbele kama majeshi walopigania uhuru, mkono angalia paja, miili yao ya kufurahisha. Wa in yaqulu, na washikapo kunena watu kama hawa, tasma liqaulihim, utasikiliza maneno yao, kaannahum khushubun musannada, kama kwamba ni boriti zilizotegemezewa zilizopangwa kwa umaridadi. Waonaje wenye kupanga boriti tunavo hapa, zikipangwa boriti sio si ami katika paredi. Basi kuna na hizi ambazo huitwa banaa, hata hizi boriti au vipi Sheikh? Banaa ukizipanga, jeshi la dunia gani ambalo laweza kukauka kana banaje? Hayo naambie, ikiwa Mungu kwenye fiqhi yetu ya Qur'ani atusifia sinfum minan nas katika maduat, hali yao ni hiyo, mtu huu ni mwepesi sana kukuruka siku ya kiyama. Hata hapo niliwaambia Ijumaa iliyopita, tumeanza kurukana hapa hapa, la ilaha illallah. Mungu tumuomba tushike mikono kwa kurukwa na wengi, lakini Mungu awe nasi. Lakini dhabiti msimamo, kwa sababu kudhabiti msimamo ni kudhabiti ukweli unaosema na Mungu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Tawapa kitu kimoja na tewa pengine mutatoka na sheshegi, lakini mimi najua mmetegemea kwako. Kama anavyosema John Pombe Magufuli, anasemaje? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tokeni nalo hilo. Mkweli, msema kweli ni nani? Ni mpenzi wa Mungu, na amesema kweli. Kwa hivyo kuwa mkweli uwe ni katika ulama arrabbaniyun, usiwe kwamba kuwa ni ulama wa kulingania watu katika abwabu jahannam. Taib, wacha hapo, angalia 204 mpaka 206. Wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yu'jibuka qawluhu, kuna ambao hukufurahisha maneno yake, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, anenapo nawe. Wayushhidu Allahu, yakamshuhudisha Mungu kwa viapo, ala ma fi qalbihi, kwa yaliyomo kwenye moyo wake. Usifanye wasiwasi, niko nawe, wewe ni mkweli. Allahu akbar, wa huwa aladul khisam, lakini yeye ni mchesi sugu, chesi kweli kweli, na uchesi wake bayana. Wa idha tawalla, aondokapo kwako, si mko pamoja? Akiondoka, saa fil ardhi, hutembea katika ardhi, liyufsida fiha, kwa lengo la kuchia ufisadi. Ule ni hivi, wale ni hivi, wale ufanya watakavo, amri zao, nyamazeni. Kuna mifano mingi, lakini time has rose. Wa idha tawalla, wakiondoka, saa fil ardhi, hutembea katika ardhi, liyufsida fiha, kwa lengo la kuleta ufisadi. Wa yuhlika alhartha wan nasla, na kuangamiza mimea na kuangamiza vizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, Na Mungu hapendi ufisadi. Hai ntuhu. Wa idha qila lahu, kusemwapo kuambiwa yeye, ittaqillah, nche Mungu silete fitna, akhadhathu al'izzatu bil-ithm, more wake wa kiburi na ujauri hupanda. Atosha huyo kwako? Atosha kwa nani? Fahasbuhu jahannam, unaomtosha hu ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad, na ni tandiko baya mtu kurudi kwenye tandiko la jahannam. Hao ndio watakaokuruka. Ya salam. Baada ya hapo, sawirhum, hebu wape picha watu hawa, bihadhihil maqulati, kwa makala haya nimeasalsili utukue dalili, kuwa makini. Hebu wachukulie picha watu hawa, ni wapi hao? Mbali ya wasfu wote ni hawa. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah sema, idha qulta qala Allahu qala ar-rasulu, hawa watu watakaokuruka na ambao ni maulama wanaokulingania katika moto wa jahannam. Idha qulta qala Allahu qala ar-rasulu, ukisema mbele yake Mungu amesema na mtume amesema, hamazuka hamzal munkiril mutaghali, huja akakusengenya kwa vitendo na kwa maneno, ile wailul likulli humazatil lumaza, huja akakusengenya kusengenya kwa utukivu na kugeuka mpaka, na umesema kweli tu. Twende. Au qulta qala sahabatu wa ulu, ama ukisema maswahaba wamesema na viongozi wale maulama, tabaun lahum, ndio wafuasi wao, fil qawli wal a'mali, katika maneno na vitendo. Au qulta, ama ukasema qala Shafi'i wa Ahmadu, Imamu Shafi amesema na Imamu Ahmad amesema, wa Abu Hanifata wal Imamu al-Ghali, ukasema Abu Hanifa pia amesema na Imamu al-Ghali. Imamu al-Ghali ni imamu ule ambaye ni wa juu kabisa. Saddu an wahyi ilahi wa dinihi, watu hawa huweka vizuizi na wahi wa ilahi, ufunuo wa Mungu na dini yake huweka vizuizi. Wahtalu ala harami llahi bilihlali, huja wakageuza wakashuka juu ya alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, bilihlali, kukihalalisha. Ya ummatan laibat bidini nabiyiha bilhawa, ewe umma ambao umecheza na dini ya nabii wake kwa sababu ya hawa, waljahli, na kwa sababu ya ujinga na upumbavu. Lakini hawa na ujinga na upumbavu, tilka hukumatu dhullali, hiyo ni serikali ya vapotevu. Ukitaka serikali ya vapotevu ni mikao ya vapumbavu na wajinga ambao hawataki kusoma, hunakishiwa na vioni. Waislamu watukufu, nitasimama hapa kwa sababu hii khutba ya leo ilikuwa yaunga hadithi iliyoko katika sahihi mbili, wakati Mtume aliposema kana nnasu yasaluna rasulallahi anil khair wa kuntu asaluhu anil sharri makhafatan an yudrikani. Ilikuwa imeipanga tu vizuri kwenye kuisalsil na hili, iachie hapo, iwe akiba siku nyingine. Lakini tu mjue mwanachuoni Rabbani akulinganiaye kwenye pepo ni nani, umwandame. Mwanachuoni ambaye si mwanachuoni Rabbani ni mtu nlaghai na maneno mengi, kukuvuta kwenye gurupu na tufie kwenye magurupu na mikao, ili apate kukuruka yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbi salim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Istaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa batan innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Aqim.